Lakini pia atupe ufahamu kwamba kila miaka inavyokatika na inavyokwenda mbele, umetoka mwaka wa zamani umeingia mwaka mpya, ndivyo ambavyo umri wetu unamalizika. Tufahamu kwamba umri tuliopewa ndio unaisha na tunayakaribia zaidi makaburi yetu. Idha madha yawmun faqad madha shay'un min hayatik, wanasema baadhi ya ulama. Fahamu kwamba ikipita siku moja basi umepita sehemu ya uhai wako. Sikwambii ukipita mwaka, mwaka mzima umeisha, umeingia mwingine. Unafurahia tu kwamba umeongeza umri, umeingia miaka 60 sasa, nilikuwa na 59, sasa nimegonga 60 kamili. Mwingine asema 40, sasa imeingia 40 mzee, ndio nimekomaa sasa. Mwingine nimepata 20, sawa, lakini ndio unaenda zako hivyo kwenye kabri. Sasa kwa kadiri unavyofurahia, watakiwa kwa kiwango kama hicho au zaidi usikitike na kuililia nafsi yako na kujipanga katika amali, kwa kuwa masiku ni machache. Wa nasallallahu subhanahu wa ta'ala al-afiyata wat-tawfiq. Watu wanaondoka kweli kweli, tunazika, tunasikia ripoti mbalimbali za vifo, vifo vya ghafla vya rafiki zetu, ndugu, jamaa, marafiki. Hiyo ni alamu imelia, na sisi tujipange. Kwa hivyo miaka hii inavyokwenda, yatakiwa tuhuzunike na tutoe bidii katika dini.